Kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ameisuta vikali serikali kwa kuweka masharti mapya ya kukabiliana na msambao wa virusi vya korona bila kuzingatia mikakati ya kuwakinga Wakenya kutokana na athari zinazotokana na masharti hayo. Haya yanajiri huku gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua akitangaza kuondolewa kwa ushuru kwa wafanyabiashara wadogo wadogo katika kaunti hiyo.
Masharti ya kuzuia kusambaa kwa korona yaliyotangazwa na serikali katika kaunti za Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu na Nakuru yameshutumiwa kwa kukosa kuweka mikakati ya kuwakinga Wakenya. Rais Uhuru Kenyatta akisutwa na baadhi ya viongozi kwa kile walichosema ni kupuuza maslahi ya Wakenya ambao wanaathirika kiuchumi.
We are greatly aggrieved that the Jubilee administration did not outline any measures to address these hardships as they announced the lockdown. A lockdown is not an end in itself. It is supposed to slow community transmission while giving the country adequate time to prepare.
Kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua anasema mamilioni ya Wakenya wataathirika kutokana na masharti yaliyotangazwa na Rais Kenyatta na ipo haja ya serikali kuwashughulikia watu hao.
Sadly, the mere announcement of a lockdown results in automatic job losses for many in the sectors that are either directly or indirectly affected.
Katika kikao na wanahabari, Karua alisema anasikitishwa sana kuwa Wakenya wanalazimika kubeba msalaba usio wao, akidai kuwa kampeni za wanasiasa ndizo zilichangia kusambaa zaidi kwa virusi vya korona.
Kenyans will recall that a majority of citizens zealously observed the COVID-19 protocols and that it is the top political class who led their supporters into mass rallies.
Hayo yakijiri, gavana wa Machakos Alfred Mutua ametangaza mikakati ya kuwasaidia raia wa kaunti yake haswa katika wakati huu mgumu. Katika hatua ya kuwakinga wananchi, Mutua amepiga marufuku ukusanyaji wa ushuru kwa wafanyabiashara wadogo wadogo kama vile mama mboga na wahudumu wa bodaboda.
Kenyans are facing depression. Mimi naambiwa na watu wengi ya kwamba wako depressed. Baba wengi wanaogopa kwenda nyumbani kila jioni. Mama anaangaliana na watoto anashindwa atafanya nini. Watu wanafutwa kazi, wamesimamishwa kazi kwa sababu ya corona. Kwa hivyo lazima kila mmoja wetu aajibike, tusaidiane.
Mutua akiwahimiza viongozi wenzake pamoja na serikali kuu kufuata mkondo huo na kuzingatia hali ngumu ya uchumi inayokumba Wakenya na kuweka mikakati ya kuwakinga. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.